Wokovu haujaingia kwenu. Ungelikuwa umeingia wokovu au kingelikuwa kimeingia kile mnachokiita wito, mngeutoa uhai kwa ajili ya kondoo wenu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Saizi wito wanaoita wito na kwenda kufungua makanisa mahali yamekuwa ni maduka ambayo yeye baada ya kuingia washirika utakandamizwa mpaka uelewe somo. Haleluya, utakandamizwa mpaka uelewe somo. Sasa maaskofu, najua niko mtandaoni, naomba mnisikie maaskofu na wachungaji, lakini na wazee wao makanisa wamekaa kama miilizi mbele, ni kuhamasisha tu sadaka ya mchungaji, si fungu la kumi, si maharage sana, si tumshonee suti mchungaji, si tukamsomeshe mchungaji, sijui tukasomesha watoto wa mchungaji. Hapana, hapana, imefika hatua roho yangu imeuma sana.
Hapana.
Kwa hiyo nimeona hapana, hebu kwanza wao waokoke kwanza, waokoke maaskofu, waokoke wachungaji, waokoke wazee wa kanisa, waokoke makatibu wao, waokoke mashemasi wao.
Amen. Amen.
Hapo ndipo tutajaribu kuhubiri ile injili ambayo ilikuwa imekusudiwa kanisa lililoliacha Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unawasoma akina Yohana walikaa nyikani siku nyingi sana, walikuwa wakila kule nzige na asali. Biblia inasema kwa wanatafuta wokovu, wokovu halisi wenyewe, sio wokovu wa magumashi.
Amen. Amen.
Wokovu wa magumashi hapana, hapana wachungaji, hapana maaskofu, hapana wachungaji, hapana wazee wa kanisa.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Naomba mnihurumie kwa hili kama mnanisikia, lakini hata kama wapo watoto wenu mnaowaita wa kiroho, naomba wapelekeeni taarifa wachungaji wenu na maaskofu wenu.
Amen.
Kama hawajanitazama kwenye mtandao, pelekeni hicho. Kama kuna dogo mmoja amesema hatujaokoka, kwa hiyo inabidi turudi kuokoka, kwa sababu kitendo cha kuona lichungaji limekaa tu mahali linajiita likuhani, hautakiwi kuzungumza jambo lolote kama hapana, hapa tunawakandamiza hawa watu, watapata wapi hela?
Amen. Amen.
Kila siku tunatangaza hili, kila siku tunatangaza hili, leo hili limekuja hili, limetoka hili. Mtu anaokoka ili aende katulie moyo wake kule, lakini anakutana na vitu vingi vingi vingi. Wakati mwingine unakuta wewe mshirika hajala wali wiki, lakini mchungaji akiambia bwana, hapana, kwa mchungaji hatujapeleka, hatujategemeza. Kwa hiyo wanategemeza huko, basi wenyewe wanabaki kama misukule yamepauka makanisani.
Amen. Kweli.
Sasa wanajaribu kuangalia, lakini yeye kang'aa muda mwingi, kabadilisha tusuti na viatu kila wakati.
Ndio.
Hapana, hapana wachungaji, hapana maaskofu, hapana wazee wa kanisa, hapana, hapana makatibu, hapana makatibu.
Hapana. Hapana, hapana.
Mbona mmekaa huko mbele? Utafikiri ni wewe, utafikiri sukule, utafikiri ni ilizi mahali.
Amen.
Ni kuendelea tu kuhamasisha kitu kitoke kwa mtu mwingine alafu kiende kwa mtu mwingine.
Amen. Amen.
Leo hii makanisa, ili mwingine astawi lazima muumize mwingine, lazima muumize mwingine.
Amen.
Anayemuumiza mwenyewe ndiyo mtoto anayemlea, anayeambia ni wa kiroho, lakini wanajiita wana uito. Wachungaji hao wanajiita wana uito. Hapana, uito wewe jua tu ni kubeba kile ulichotakiwa kukibeba.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Lakini tutasoma kitabu cha Wagalatia, Wagalatia, haleluya, Wagalatia 6.
Tena Wagalatia 6 mstari wa 9 nao nasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana
Tena tusichoke. Simama hapo baba. Tena tusichoke katika kutenda mema, sio washirika wasichoke. Tena tusichoke.
Amen, amen.
Tena askofu, mchungaji, ndio wazee wa kanisa, tena tusichoke katika kutenda mema. Tena tusichoke katika kutenda mema. Endelea mtu wa Mungu.
Anasema tena tusichoke
Amen, amen, amen. Anasema tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia moyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tena tusichoke kutenda mema, tena tusichoke. Wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, mnaojiita mna wito,
Ndio.
Mimi ninachojua wito aliyokuitia Kristo ungekataa. Wakina Yeremia hawakuwa wajinga walivyokataa, wakina Yona hawakuwa wajinga walivyokataa. Waliona kifo, waliona kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, waliona kutoa mili yao kwa ajili ya kondoo, waliona kuondoa hadhi yao kwa ajili ya kondoo, waliona heri sana kufanya mwingine astawi na yeye abaki. Waliona heri sana, waliona heri sana. Kwa hiyo sasa nataka niwaambie wachungaji, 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 wachungaji popote mlipo,
Ndio. Ndio. Wachungaji.
wachungaji popote mlipo, maaskofu popote mlipo, wazee wa kanisa popote mlipo, acheni kuhamasisha watu. Wakati mwingine unaangalia mshiriki unakuta kapauka kapauka, ila nampenda Yesu anaenda mbinguni.
Unajiangalia mshiriki.
Unaangalia mtu asiyeamini Kristo anang'aa na mvuto. Sasa unaenda kumshuhudia huyo mtu, hawezi kukuelewa. Aje kwa Kristo asaidiwe na nini?
Angekuja na mwinjilisti.
Wamekamuliwa huko watu na umaskini ndio umetokea huko. Na mimi ninachojua kabisa makanisa ya sasa, ukitaka kujua kabisa mtu afilisike, acha aendelee kuabudu mahali fulani. Haleluya.
Amen.
Pale ndo chanzo cha kufilisika kinaanzia pale. Tunafahamu huko tumetoka huko. Kwa hiyo